Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu mimi ni kwamba uko poa na mzima wa afya. Sikukuu imekwenda vizuri kabisa. Lakini kama mambo hayakwenda sawa basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakuwa sawia kabisa. Sasa kitu ambacho leo nataka nizungumzie au nikupe hii update ni kuhusiana na mzee mzima Harmonize, Konde Boy Jeshi, mbunge, yeye mwenyewe siku hizi akiwa stejini huwa anajiita number 1. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize mnamo siku ya tarehe 25 Disemba ambayo ilikuwa ni siku ya jana, yani siku ya Christmas, kipindi hicho siku ile ukiangalia upande wa pili kule WCB ni kwamba Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, Simba Chibudi Chibudei walikuwa wanaenda kufanya show kule Mbeya. Ni kwamba Rayvanny alikuwa na show yake Mbeya inayokwenda kwa jina la Homecoming. Sasa bwana kule Mbeya ni kwamba mambo yalikuwa moto kwelikweli kama nilivyoelezea katika video iliyopita. Mambo yalikwenda sawa, show ilikwenda sawa, watu walijaa na wengine walikosa nafasi ya kuingia ndani. Walikuwa ni watu 50,000 ndani ya uwanja wa Sokoine Stadium, lakini watu 5,000 walikosa nafasi wakabaki nje. Kitu ambacho ni kwamba mule ndani ilikuwa ni mkanyagane mkanyagane mpaka baadhi ya watu walipoteza fahamu. Lakini kwa upande sasa wa pili huku kwa Harmonize Konde Boy ambaye leo nataka nizungumzie issue ambayo imemtokea, kiukweli ni kitu fulani hivi unaweza ukasema cha kusikitisha kwa namna moja au nyingine, ambapo kimehusishwa na imani za kishirikina, yani mambo ya uchawi na vitu vingine kama hivyo, yani vya Kiafrika zaidi. Wenyewe wazungu wanasema supernatural power. Hapa nazungumzia ni ushirikina kidogo, labda vile watu wanahisi kama umehusika, kwa sababu kwa kawaida huwaga matamasha yakipangwa lazima yafanyike kwa namna moja au nyingine, hata kama kukiwa kuna mvua ilikuwa manyunyu yananyesha, lakini muda wa show huwaga mambo yanakuwa shwari, kwa sababu hata ukitazama tamasha la muziki mnene mwishoni mwa wiki hii ni kwamba lilifanyika, japokuwa siku ile kulikuwa na matope kweli kweli kutokana na mvua ambazo zilikuwa zinanyesha asubuhi Dar es Salaam, lakini kuanzia masaa mida ya mchana mpaka jioni kiukweli kulikuwa hali ni shwari, hakuna hata nyunyu lililodondoka. Lakini kwa upande wa Harmonize kitu ambacho kimetokea ni kwamba mnamo Disemba 25 mwaka huu 2019, yani siku ya Christmas jana, ni kwamba Harmonize alikuwa na tamasha lake linafahamika kwa jina la Harmonize ambalo lilitakiwa lifanyike. Hii ilikuwa ni live concert, ilitakiwa ifanyike kule Muleba. Bwana, hii ilitakiwa ifanyike Muleba, Zimbihile Stadium. Ni kwamba mambo yalitakiwa ya wake siku hiyo kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu, lakini ni kwamba kwa bahati mbaya tamasha hilo limeshindwa kufanyika kutokana na vitu ambavyo vimetokea. Sio kitu kingine bali ni issue nzima ni kwamba siku ile ya Christmas ni kwamba kule Zimbihile Stadium Harmonize alifika mpaka pale, lakini kiukweli ilishindikana kufanya show hiyo kutokana na issue nzima ya mvua ambazo zilinyesha. Zilikuwa ni mvua za ajabu kidogo kiasi kwamba show hiyo imeshindwa kufanyika kabisa. Ni kwamba mvua ilikuwa ni nyingi, maji yalitanda, na pia vile vile hata zile stage zenyewe inaonyesha kama vile zilikuwa hazina usalama, yani ni mwando, kulikuwa kuna hatihati kwamba hata kama mtu akipanda kwenye stage inaweza ikatitia. Kwa hiyo waliishia tu kutoa vitu na kurudisha vilipotolewa, yani kama vile stage ilibidi ifunguliwe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ufanyikaji wa show ni kama vile ulikuwa umeshindikana. Kwa hiyo show ya Muleba mkoani Kagera ya Harmonize ambayo ilitakiwa ifanyike pale David Binzi Mbeile Stadium ni kwamba ilishindikana kufanyika kutokana na issue nzima hiyo niliyokuelezea hapo. Ni kwamba mvua ilinyesha kupita maelezo kiasi kwamba ikashindikana kabisa kufanyika kwa show hiyo. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa Harmonize upande wa Muleba kule, Ni kwamba wamebaki na kiu yao. Ni kwamba msanii wao Konde Boy, Harmonize au Jeshi ameshindwa kuperform kutokana na sababu ambazo zilikuwa ni nje ya uwezo wake. Lakini pia ni kwamba sasa hiyo issue ni kama vile imezua mjadala katika mitandao ya kijamii. Kama unavyofahamu ni kwamba Watanzania bwana uaga waachi vitu vipite hivi hivi, lazima waseme, watafute sababu kwamba ni nini hasa kimesababisha yote hayo, ambapo moja kwa moja imehusishwa na issue nzima za uchawi kidesign, kama vile upande wa pili hivyo wa WCB, ni kama vile walikuwa wanataka kama kumzima hivi kijana bwana asije akafanya yake siku ile ya Christmas. Kwa hiyo ndio maana wakatuma kiwingu kidogo cha mvua kiende kikanyeshe pande zile za Muleba. Unaweza kudondosha maoni yako kuhusiana na hilo kama wewe pia unahisi kama ni kweli au la, au kama vile vile una maoni yoyote unaweza ukazungumza katika comment section. Lakini ndio hivyo bwana, Harmonize imeshindikana kufanya ile show kutokana na issue nzima ya mvua. Lakini hilo lote, hayo yote yanaweza kawa yanatokana na yeye mwenyewe Harmonize. Pia alikuwa anatupa sana vijembe, alikuwa anawatupia sana vijembe bwana upande wa WCB. Hiyo bwana inaweza ikawa ni sababu mojawapo iliyosababisha labda kama vile design kama wafanye mambo fulani hivi ya Kiafrika zaidi, ili mradi tu bwana ile show bwana isije ikaenda yani. Bwana, ili mradi tu kama nilivyosema ni kwamba ili mradi tu yani ile show isije ikakwenda. Ni kwamba bwana Harmonize alikuwa anaandika, alikuwa anaposti, lakini vitu hivyo ni kwamba vitu ambavyo alikuwa anaposti Harmonize kwa design moja au nyingine vilikuwa vinaonyesha kabisa kama vile vinamuhusu mzee mzima Diamond Platnumz na timu yake ya WCB. Yani hapa nazungumzia Diamond, vilikuwa vinamlenga Diamond au vijana wake ambao wanafanya nao kazi au vijana wake ambao anafanya nao kazi katika lebo yake ya WCB. Kitu ambacho kilichoandikwa kimoja hapo ni hiki hapa. Ni kwamba bwana Harmonize alisema kwamba katika show yake ambayo alikuwa anatakiwa kuifanya, ilikuwa inatakiwa kufanyika kule Majaliwa Stadium huko Tandahimba, ambapo aliandika kwamba Harmonize alikuwa najaza mwenyewe tarehe 31 mwezi wa 12 2019. Aliandika hivyo, akaweka posti ambayo ameandika kwamba najaza mwenyewe siku ya tarehe 31 Disemba mwaka huu. Akaweka hashtag jeshi peke yake, Tandahimba, kiingilio ni 10,000 na VIP ni shilingi 50,000. Yani ilikuwa ni kama vile kijembe kwa Diamond Platnumz kwamba bwana kama yeye Diamond anaenda kufanya show na wasanii wengine kibao kwa ajili ya kwenda kujaza uwanja wa kule nyumbani kwao Kigoma, basi ajue kabisa kwamba yeye pia Harmonize anakwenda kujaza uwanja wa kwao Tandahimba Mahuta kule akiwa yeye peke yake, na ndio maana ameandika pale najaza mwenyewe bwana, hashtag jeshi peke yake, akimaanisha kwamba kule Tandahimba ule uwanja anaenda kuujaza yeye peke yake bila support ya msanii mwingine, kama jinsi anavyofanya yeye Diamond anavyobeba wasanii wengine kibao kwenda kufanya nao kazi kule Kigoma. Pia vile vile ni kwamba Diamond Platnumz aliweka post akaandika kwamba katika hii miaka 10 ni mengi mema, ni mengi mema mlionifanyia ambayo kiukweli hayaelezeki. Kwingi nilikozunguka, lakini Mbeya walisha kunisikia tu. Hii ilikuwa anazungumzia issue nzima ya yeye kwenda kuperform Mbeya, lakini pia vile vile ni kwamba Diamond naye pia alikuwa anatupa vijembe kama kawaida yake. Alikuwa Diamond waga akuachi tu uende hivi hivi, na kwamba kama unavyofahamu ni kwamba Harmonize bwana alishawahi kujisifia kwamba ngoma yake ya Uno ndiyo ngoma ya kufunga mwaka huu 2019 kuelekea 2020. Hicho kitu bwana lazima kidogo kitamgusa Diamond kwa upande mmoja au mwingine, lakini Diamond naye pia aliweka posti mojawapo katika mapokezi yake ya Mbeya kule wakati ameenda kumsapoti Rayvanny katika uwanja ule wa Sokoine Stadium. Ni kwamba bwana Diamond Platnumz aliweka post akasema kwamba siku hiyo alivyo arrive tu kule Mbeya ni kwamba alishukuru sana kwa ajili ya kumsupport Rayvanny katika hiyo show yake ya Homecoming ambayo imefanyika hapo jana. Ni kwamba aliandika pale kwamba siku ya kesho nasemaje, inyeshe isinyeshe, vibe la Wasafi ni lile lile tena, ikinyesha ndo kabisa kama umelibusti, no visingizio. Umeshaelewa eh?
Anasema kwamba no visingizio, hakuna visingizio. Yeye Harmonize ameshindwa kufanya show kutokana na mvua, lakini huku Diamond yeye anasemaje? Mvua inyeshe isinyeshe, vibe la Wasafi ni lile lile, no visingizio. Inamaanisha kwamba kama vile design kama vile ili hapa ni dongo kwake Harmonize, kama ameshindwa kufanya show kutokana na mvua, hicho tu ni kisingizio. Lakini upande wao WCB Wasafi hakunaga visingizio vya mvua, yani inyeshe isinyeshe, vibe ni lile lile. Hakuishia hapo Diamond Platnumz, bali aliendelea kwa kusema kwamba mvua kama ikinyesha ndo kama umeliboost, no visingizio, hashtag babalao, jimbo la funga mwaka. Amesema kwamba hashtag babalao, jimbo la funga mwaka, kiboko ya vijimbo ushuzi. Yani akimaanisha kwamba Babalao ndio kiboko, hiyo ndo nyimbo ya kufunga mwaka huu 2019 na ndo kiboko ya vijimbo ushuzi, akimaanisha kama vile design amemdondoshea dongo Harmonize ambaye alishawahi kusema kwamba nyimbo ya Uno ndo nyimbo ya kufunga mwaka. Kwa hiyo kwa Diamond yeye ameirifaa tu kama kijimbo ushuzi. Dondosha maoni yako kuhusiana na hilo. Je, ni kweli kwamba show ya Harmonize kushindikana kufanyika kutokana na mvua? Je, ile pale inahusishwa na vitu fulani hivi vya kichawi kama jinsi habari zilivyosambaa katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti? Na je, unazungumziaje wimbo wa kufunga mwaka ni upi kati ya Babalao na Uno? Dondosha maoni yako katika comment section, itakuwa nikireplay kila comment itakayokuwa naiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia ni follow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @east_drama au Pablo Montana. I'm your boy Pablo Montana. Kwa sasa hivi naweka mic chini, tutakutana katika video inayofuata. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Your boy is out.